Wetu wa chama na tushikamane na wawakilishi wetu walioko serikalini ambao ni madiwani, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, madiwani, mbunge na rais. Hawa ni watu ambao sisi kama chama lazima tuwabebe kwa mikono yote miwili, tuwape ushirikiano ili na wao wafanye kazi vizuri. CCM oye! Mimi leo hiki kikao si changu sana, najitambulisha tu ili tufahamiane. Baadaye mimi nitakuja huko kwenye kata, tutazungumza sana. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi, lazima tukajiandae, na tunajiandaa kwa mambo yafuatayo. La kwanza, twende tufanye vikao. Kwenye vikao humo ndio tutapanga mikakati ya kwenda kuishinda hivyo vyama vingine ambavyo vipo vinavyokujaga kwa msimu kama ugonjwa wa kuharisha, kwa sababu wao kipindi kingine hawaonekani, msimu fulani ukifika ndio wanaonekana. Lakini madiwani tunawategemea sana. Madiwani, nyinyi ndio mkono wetu wa kulia. Msiende kupanga safu. Mkienda kupanga safu mtakiumiza hiki chama, kwa sababu mtakuwa mmewaacha watu wengine, mmewabeba wengine, wakabaki hata wanaokubalika, mkabeba ambao hawakubaliki, tukaenda kupigwa kama alivyokuwa anasema katibu wazazi wa mkoa. Kwa hiyo tuendeni tufanye vikao, lakini tuwashirikishe sana madiwani, viongozi wa kata na viongozi wa matawi. Tuwatumie sana madiwani wetu kwa sababu kipindi chao bado, ili watusaidie kuhakikisha kuwa vitongoji vyote vilivyoko kwenye kata yetu tunakwenda kushinda. Mimi sidhani kama kuna diwani yuko hapa anasema yeye kuna kitongoji chake atapoteza. Lakini hata wale wachache ambao nimeshaongea nao wamenihakikishia hakuna kitongoji kinakwenda kupotea. Sasa kura za maoni za CCM zisije zikatugawa. Tunagawanyikiaga hapo. Kwa sababu kuna watu wako humu ndani, wao wakisikia mzee Chacha Wilson anagombea kitongoji au kijiji, yeye kazi yake ni kuamkia kwa Chacha Wilson asubuhi, mzee, wewe ndio tunakutaka, wewe ndio una watu hapa, wewe ndio utashinda. Sasa ili niende kwenye kile kitongoji cha pili, nipe hapo 20,000 niende. Wewe umeenda mwenyewe kumwambia anafaa, tena na wewe unaomba ya nini? Si uende kwa miguu yako. Sasa anakula kula hela za mzee, mwisho mzee akianguka kwenye kura za maoni anamwambia, unajua hapa tumeibiwa, twende tusaidie Chadema ili tumkomboe na huyu aliyeshinda. Tumeibiwaje wakati hela yake ulikuwa kula wala hujamsaidia? Kwa hiyo mimi nataka niwaombe wana CCM wenzangu, tuache kwenda kupanga safu. Wawe madiwani, wawe viongozi wa chama, wawe makada wa kawaida wa CCM, tuache mwisho ufike, watu wachukue fomu zao, tuone huyu ndiye anastahili, huyu ndiye anasemwa vizuri, huyu ndiye anakubalika, huyu ndiye amepata kura nyingi, tumsaidie aende kushinda. Lakini leo ukibeba mgombea, kesho akianguka, hutamsaidia yule aliyeshinda, utamuona kama ni adui. Na kibaya zaidi, mnabeba wagombea ambao hawakubaliki, sawa na kofia ya polisi. Hivi unaweza ukatembea ukauza kofia ya polisi hapa mjini? Au ukapita hapa mtaani, mheshimiwa diwani wa Morotongo, upite tu pale Morotongo na kofia ya polisi unauza, itanunuliwa? Si watu watakukimbia? Sasa msisimamishe wagombea ambao ni sawa na kofia za polisi. Simamisheni wagombea ambao wanakubalika, ambao ukisimama kumuuza hata kama ni kwenye jukwaa, ukasema mgombea wetu ni Masubo, watu wanasema huyu tunakwenda kumpa kura, wacha tukasikiliza sera tukampe kura. Lakini unasimamisha mgombea ambaye huyu na huyu naye anataka uwenyekiti.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.